Ya, ebana mambo ni aje na tumai kabisa uko poa kabisa, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu basi fanya kusubscribe uwe mtu wa kwanza kuweza kupata yale yote ambayo yanakuwa kijiri kwenye YouTube channel yetu. Na kufuatia basi kile ambacho kinatembea sasa hivi kwenye mitandao ambacho kimesababishwa na kusambaa kwa video za mtoto wa Kajala, na maanisha Paula akiwa na Rayvanny, watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, ila kubwa zaidi ni hii ambalo limeibuka kwa msanii Harmonize na yeye kuweza kuguswa na kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na tukio hilo, na naweza nikasema kwamba Harmonize ameweza kuandika vingi na watu wamekuwa na mtazamo tofauti kutokana na hichi ambacho amekifanya. Na nikipitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika kwamba Ray kwenye mabano my young brother and yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mimi niliye na mtoto wa kike, akimaanisha Zuleika. Lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hapo amekuwa kama akiuliza, embu angalia future ya mtoto wa watu umeweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani? And lengo la kuvujisha ni nini? Ameuliza tena. Lakini pia serikali itajiulizwa na video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukavujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki? Huoni kama umewapoteza mashabiki mara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao tena mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wake, je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Uhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na kimaanisha P, na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungefanya ungetafuta mkubwa mwenzio, wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limenumiza sana kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzako sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Hashtag pray for Rayvanny. Of course Harmonize ameweza kuandika vitu vyake hapa na ni kweli inafurahisha sana. Harmonize amekuwa kama mzazi, amekuwa kama mtu mkubwa sana kuweza kumshauri Rayvanny kwa kitendo ambacho amekifanya. Na kingine, kuna comment ambazo zinafurahisha. Kuna Karima Story ameweza kuandika baba mkwe akasema Nature boy, na ameweza kuandika yani wewe kumbe ni kenge kweli aisee, una bichwa kubwa alikusaidia chochote. Na watu wengi wameweza kuandika vitu vyao ambavyo vimewagusa kutokana na jumbe hii ya Harmonize. Na mimi ninachoweza kuambia ni kwamba usisahau kusubscribe uwe mtu wa kwanza kuweza kupata yale yote yanayokuwa yakijiri kwenye YouTube channel yetu.